Na zile habari ambazo zilikuwa zinasikika mara nyingi nyingi sana au zimekuwa zikisikika mara kwa mara kuhusiana na uhusiano kati ya Amina pamoja na Ali Kiba kwamba wameachana na vitu vingine kama hivyo. Naona sasa hivi sasa yani kwamba kama ni vinakuja kama kwa ukweli fulani hivi kutokana na viambatanisho vya watu wanavyovituma. Unajua bana, ukileta hoja leta na utetezi wa hiyo hoja ili watu waweze kukuelewa. Sasa ilikuwa inasemekana semekana tu, lakini sasa hivi naona kama ni issue ambayo iko serious sana. Yani watu ni kwamba wanatafuta, yani wana search, wanaenda hadi chini ya uvungu kabisa kutafuta vile viuthibitisho kwamba huenda watu hawa ni kweli wameachana kweli, kwa sababu ni watu ambao walikuwa kimya sana kwenye mahusiano yao, ni watu ambao yani hata kwa habari ya kwenye mitandao ya kijamii walikuwa hawajionyeshi. Sasa kumbe hata sababu ya kutojionyesha kwenye mitandao ilikuwa mojawapo ya sababu ndo kama hizi zinasemekana bana, kwamba huyu Ali Kiba alikuwa hapendelei sana hivyo, I mean, hapendelei sana kupiga picha na kuposti na vitu vingine kama hivyo. Kwa kuna vingi sana vimesemwa huko Instagram na mengi sana yanaanza kuongelewa, mpaka kitu kimoja kilichonishtusha kwamba Amina na yeye eti amejihusisha kwenye mambo ya matunguli na vitu vingine kama hivyo. Bana we, naona mambo yanazidi kuwa makubwa. Ikumbuke kuwa kuna siku ambayo nilileta habari kwamba kulikuwa na birthday ya mtoto wa Abdu Kiba, na ile sherehe ambayo ilifanyika pale nyumbani ilihudhuriwa na watu wengi wakiwemo ma ex wa Ali Kiba, ma ex wa Abdu Kiba. Sasa design fulani vile Ali Kiba alikuwa ni mtu wa kujiachia sana hata kucheza nao. Tunasema sasa kama mtu na mke utafanyaje mambo kama hayo? Haitoshi, kwenye show yake ambayo aliifanya Mombasa pale stejini alicheza na kadada fulani hivyo kanamshika katika sehemu za siri. Watu wakawa wanasema jamani, inakuwaje bana. Lakini kingine ambacho kinaongelewa sasa, ngoja nikupe udambu udambu wa leo kwamba unaambiwa kingine, Amina alijua akiolewa akifika kwa Ali Kiba itakuwa ni mapicha picha tu na maphotoshoot kama zote, yani waposti Instagram kama wakina Dai wanavyofanyaga. Kumbe Kiba hapendi mambo hayo, akiambiwa mambo ya photoshoot hataki, wala kumtag ile account yake Insta hamtagi. Wambea bwana amehangaika ili kujua hivyo. Lakini wanasema kwamba Amina mumuone hivi hivi, ila ana mdomo sana huko Instagram. Kwa yani Amina kuna ile account yake ambayo anaitumia kule Instagram, ile inayofahamika kwa jina la Alianora, sio kitu kama hicho. Na ile account ni kwamba yani mpaka watu kuipata ni kwamba wamefanya kazi, wameacha kazi, kwa sababu unajua account za mastaa wengi huwa ziko nani, kwa sababu watu wengi wanapenda kuzitag. Lakini account ya Amina kidogo ilikuwa kama imejificha jificha, na hiyo yote ni kutokana hata mume wake Ali Kiba alikuwa hamtagi, yani alikuwa hapendi kabisa ajulikane, sijui ni kitu gani. Sasa kumbe Ali Kiba mwenyewe alikuwa hapendi hata vile picha kupost, kwa sababu alikuwa anajua ipo siku itafikia mambo kama haya. Lakini kuna mwingine akasema mimi nasimama na Amina japo simfahamu kiukweli, hata mimi jamani, raha ya kuwa kwako jiachie bibi, huku kwako kama uko ukweni, mama Kiba si anaishi Kariakoo au ndugu si waende, raha ya kuja aise, kuna maneno mengine uhi. Anyway, kwa ndo hivi inasemekana kwamba pale nyumbani kwa Ali Kiba, Ali Kiba anaishi na ndugu wengine. Yaani kwamba haishi tu na mke wake pamoja na watoto, bali kuna ndugu wengine upande wake Ali Kiba au anaishi nao pale. Kwa hiyo imekuwa ni kama Amina hajiachii vizuri, ana bana bana banwa bana. Na ndio maana kuna kipindi nilisikia kwamba chachu ya Amina kuachana na Ali Kiba huenda kuvunjika, mama mkwe naye amehusika. Hayo ni maneno ya watu. Lakini vile vile watu wengi wanamtetea Amina, wanasema huenda alishindwa kuvumilia kukaa nyumba moja na mama mkwe, pia ndugu wote wa mume, ndugu zake Ali Kiba Amina. Kama mnavyojua, yani ilivyokuwa ngumu kuishi na mama mkwe nyumba moja. Hiki ni kitu ambacho kwa kweli watu wanaoweza kuishi na wakwe nyumba moja ni watu ambao wana mioyo migumu. Unajua wakwe nao huwa wana visa vyao, sawa? Yaani ni kwamba kuishi na mama mzaa chemba nyumba moja, yani inakubidi uvae ujasiri. Na kuna wengine ni wazuri sawa, lakini kuna wengine bana wanagubu, ni kama tu na kuishi na mawifi. Kwa I mean, huyu Ali Kiba kitu ambacho Amina kitu ambacho kingine kimemkera ni kwamba ni ndugu wote wa Ali Kiba alikuwa pale anaishi nao. So yani ni kwamba ni kitu ambacho kidogo kilikuwa kama kinaboa kwake na vitu vingine kama hivyo. Ni ngumu sana kuishi na mama mkwe nyumba moja, maana tunaelewa, yani ni wengi sana hii issue inaeleweka. Lakini wengine wanasema mara nyingi wanasema mali nyingi za Ali Kiba ameandikiwa King Junior.
Sasa Amina alitaka mali zaidi, kwani alikuwa anaforce mwanae Kian Kiba ndio aandikwe kwenye umiliki wa mali za Ali Kiba. So alivyoona imeshindikana, akawa kila akienda Mombasa akirudi anarudi na matunguli. Unaambiwa Kiba Junior akawa anaanguka anguka mara kwa mara shuleni, na Ali Kiba na familia yake walipofuatilia wakagundua Amina ndo anamchezea mtoto kimazingara. Bana. Kwa kutokana na habari hizi, kuna kitu ambacho kimejificha hapo, kuna kitu ambacho kinajaribu kufichuliwa kwamba Amina anatumia matunguli. Kwa sababu hiyo kwamba yani mali nyingi za Alikiba ameandikiwa King Junior. King Junior ni mtoto wa Alikiba. I mean Kiba Junior ni mtoto wa Alikiba. Sasa Amina kumbe alitaka mali ziende kwa mwanae huyu sasa hivi Kian. Unajua Amina amezaa na Alikiba mtoto mmoja. Na kabla ya Amina kuzaa na mtoto huyu, I mean Alikiba kuzaa na Amina, tayari alishakuwa na watoto wengine. Sawa. So yani kitendo cha mali zote kuandikishwa Kiba Junior, I mean huenda na Amina naye akawa na kanyongo fulani hivi. Kwa hiyo ilikuwa akienda kwao Mombasa anarudi eti na matunguli, mpaka yani huyu Kiba, I mean Kiba Junior huyu mtoto mkubwa wa nani wa Alikiba alikuwa akifika shule huko anaanguka na ugonjwa wa kuzimia zimia, ugonjwa wa kuzimia zimia na nadhani wengi mnajua. Sasa katika wapo kufanya uchunguzi kwa shuleni, kwa nini mtoto alikuwa hana ugonjwa huu, alafu sasa hivi ujulikane kwamba ugonjwa huu, wakagundua kwamba Amina anamchezea mtoto kimazingara. Unajua, sasa baada ya kuona hivyo ndipo Alikiba akaona achane na mkewe, sababu anampenda sana mwanae Kiba Junior. Kwa Alikiba bana kaachana na Amina kutokana na hayo maneno yanayosemekana. Lakini vile vile bana, kwa sababu upendo mwingi upo kwa mtoto wake kuliko kwa mkewe. Hivi jamani, kweli kabisa unampenda mtoto kuliko mke? Ina uko tayari kuachana na mke wako kisa mtoto au ndugu zako? Like serious? Bana, kwa hiyo ndio iko hivi bana, ndio kitu ambacho kimetokea. Haya ni maneno ambayo yanasemekana sana, ni mambo ambayo yameongeleka. Mpaka Amina amini kuachana na Alikiba, kuna vitu ambavyo vilifanyika hapo kwenye familia, na huenda labda ni kweli walimfumania, kwa sababu vitu kama hivyo haviwezi vikasemwa tu hivyo hivyo. Na ni kweli kabisa watu wameachana, lakini sababu ya kuachana tulikuwa hatuijui. Bana. Lakini vile vile ukiachana na Amina kuwa na matunguli mpaka kufumwa na madawa mchagoni, I mean, kumbe bana alikuwa anafumwa nayo. Kiba naye kazidi kujaza watu nyumbani kwake, wadogo zake wote wanakaa hapo hapo, watu wa Kings Music wote wanashinda Tabata. Amina anashindwa hata kujiachia nyumbani kwake. Unajua mwenyewe anataka awe huru na mume wake, hata akitaka atembee uchi nyumba nzima, yani yuko huru. Sasa anatembeaje na nyumba imejaa watu? Mpaka Amina aliwaambia kabisa kachoka kufuga watu, bora afuge kuku anywe supu. Kiba, ungewafanyia mpango ndugu zako wakae huko Kariakoo kwa mama, sio kujikusanya Tabata. Bana, kundo hivyo. Aise, kitendo cha Alikiba wadogo zake wote kukaa pale, na hata ile Kings Music ile, hiyo lebo yake wote unaambiwa wanashinda Tabata, na kati ni mtu ambaye ameoa, bana, na vitu vingine kama hivyo. Kuweni mwanamke anakosa uhuru, na watu wengi wanasema hii ndio sababu iliyopelekea hawa watu Amina Amini kuachana na hivyo yani. Japokuwa wanasema kwamba Alikiba alishagundua kwamba mke wake ana matunguli, kwa akaamua tu bora mwanangu asife, kwa kweli bora nimwache huyu mwanamke. Lakini kuna mwingine hapa design fulani hivi kama anatetea kwamba kwa sababu tunampenda Kiba haimaanishi tule mavi yake. Msiwege na viranga kutaka kumchafua dada wa watu. Huo uchawi mnamshutumu labda alimpa babako mzazi, maana mnaropoka sana. Tuongee tunavyoviona, sio tunavyovisikia. Kwa upande wake huyu Mtumbo wa Majipu amesema hivyo. Unadhani ni sawa kwa mume wa mtu kualika maeksi wake kwenye sherehe tena nyumbani kwake? Kwa hiyo design fulani hivi anasema ni sawa. I mean, Amina huenda ameondoka tu na vitu vingi, lakini sio hivi ambavyo tunavishutumu au hivi ambavyo tunavihisi kwamba ana matunguli, ila kiukweli vitendo ambavyo amevifanya Alikiba huenda ndio chachu ya Amina kuachana na mume wake. Like hii hapa kwamba unadhani ni sawa kwa mume wa mtu kualika maex wake kwenye sherehe tena nyumbani kwake. Akaendelea kusema kwamba mimi nawaambia mtanichukia, ila Amina sio mjinga ashindwe kuvumilia ndoa ambayo haina hata mwaka. Cha ajabu mpo bize kukaririshwa maneno haya, mnasema Amina mbaya ndo maana kaachwa, na mke wa Abdu Kiba naye kaachwa kisa nini? Wote wana tabia moja.
Na wewe kama mwanamke unashadadia Amina kaachwa, naomba ya kukute uachwe na mtumbo kwa miezi 15 kwa jina la Kristo, maana mnakera sana. Huyu ameuliza kwamba mpo bize kukaririshwa maneno kwamba mnasema Amina haya mnasema Amina mbaya ndo maana kaachwa, na mke wa Abdu Kiba naye kaachwa kisa kitu gani? Maana Abdu Kiba na Ali Kiba walioa siku moja kama mnakumbuka vizuri, na bonge la party lilifanywa hapa Dar es Salaam, unajua na lilihudhuriwa na watu wengi sana. Sasa kumbe Ali Kiba kaachana na mkewe Amina na Abdu Kiba naye kaachana na mkewe pia. Sasa je, sababu ni hizo hizo au Abdu Kiba naye ana sababu gani? Je, ndo mke naye kaondoka kwa sababu hao ni wanafamilia? Kwa kama ndugu atajaa kwa Ali Kiba na maana ndugu pia watajaa kwa Abdu Kiba. Kwa huenda naye kisa ndo iko iko na vitu vingine kama hivyo. So issue ndo iko hivyo jamani. Kama unapenda mziki wa Kiba tumsupport kimziki, ila ukipuyanga, ila akipuyanga aambiwe ukweli na vitu vingine kama hivyo. Na hiyo yote maneno yote yametokea baada ya zile show ambazo anazifanyaga nani Ali Kiba sasa hivi kujiachia sana stage na kupiga picha na mics zake. Kuna picha ambayo imeonekana bana, Ali Kiba ameanza kukumbatia mics zake eti kama Diamond Platnumz. Amina lazima achukie jamani, kwa kile tu kibinadamu hivyo. Unamuona mume yuko na urafiki sana na mics zake, wakati kitu ambacho zamani hakikuwepo. Bana. Lakini vile vile unaambiwa yani huyo Mama Samir, yani I mean Mama Samir ni alizaa, yani alizaa na Ali Kiba, lakini ni hadi tena sasa hivi ni kwamba ambaye ni ex na vitu vingine kama hivyo. Kuna comment hapa imesemwa mwanamke yeyote anayejihusisha na matunguli iwe kwa kinga au kisasi, huyo siye mke wa kuoa. Maskini Kiba alikurupuka sana, tunamsemaga Diamond haoi, kumbe ana makusudi yake. Bana we, kwamba mwanamke anaye yeyote anajihusisha na matunguli au kwa waganga au kwa wachawi, huyo sio mke wa kuoa. Kwa inasemekana kwamba hata Ali Kiba pia alikurupuka katika kuoa, kwamba huyo mwanamke angetakiwa amchunguze vizuri na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande mwingine hizi skendo skendo bana zinazovuja au zinavyofanya nini, zinavunja ile heshima ya Ali Kiba yote. Unajua Ali Kiba ni mtu ambaye alikuwa anaheshimika kwa vingi, ni mara chache sana kumuona akizungumziwa, lakini sasa hivi skendo kama zote mtu wangu, yani kila kukicha Ali Kiba na Amina, Ali Kiba na Amina, Ali Kiba na Amina. Na hizi zote ni skendo ambazo zinasikika sikika. Haya, leo hii unaambiwa Amina kajihusisha na uchawi. Wewe ulishawahi kukaa na kutafakari kwamba hiki kitu kinaweza kikatokea? Hakuna ajuaye ukweli. Kwa nini mtazamo wako, nini maoni yako juu ya hili? Na upo huru ku drop comment yako, like, usisahau kushare na kusubscribe pia. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.